Nateswa mikasa mateso
Eh. Sio nataka ufanikiwe mjomba. Dogo dogo ndo kizuizi huyu.
Hebu niambie.
Mjomba, si umeona amekaa pale. Namaliza hapo hapo.
Kumuua? Ah, mjomba.
Mjomba, sasa unataka ufanikiwe au hutaki?
Mjomba, kuua mna. Mjomba, lazima labda tumtimue, sio kuua. Zambi.
Amegoma.
Sasa umepanga mbinu gani ya kuua sasa?
Si umeona pale amelala sasa hivi yupo amelala pale, ametulia pale.
Ndio.
Nenda kumpiga pale pale mjomba, namaliza.
Mke wangu. Upo? Shemeji, vipi? Mke wangu, kachukua basiketi ndani.
Niwafuatie kitu kwa kazi gani mlioifanya?
Mungu wangu, navyoishi na laumu siwezi. Mola wangu, nateseka, nateseka.
Mjomba.
Mjomba, vipi mmetoana chemba? Labda mmebadilisha wazo?
Ah, tulikuwa na wazo letu mjomba. Sasa mjomba, iko hivi mjomba. Unajua swala kama hili halihitaji hasira, sawa? Sasa mjomba, alikuwa nakuomba, naomba nikubalie.
Kazi ndugu yangu. Sasa jamaa, tupo. Nakuja na jumbe wenzangu afu unafanya vitu kama hivi nini sasa ambacho unanifanyia?
Mali tunao, subiria kwanza, subiri kwanza.
Nisikilize mjomba, nikwambie. Mimi wazo langu halitobadilika, lipo pale pale. Nyumba haiuzwi. Kumbuka hata hii nyumba sio ya kwako, ni ya urithi. Hivyo basi tutakaa sisi.
Mjomba, hasira za nini? Nimekwambia punguza pressure.
Nyumba imekuchoka, unaondoka mjomba, unatuacha sisi tunaishi.
Sasa mke wangu, ndo kitu gani ambacho unachokifanya hichi?
Kwani umeona kitu gani kibaya nilichokifanya?
Sio kwamba nimeona kitu gani. Wewe unachonifanyia hichi ni yani ni kibaya kweli. Kumbuka nimekuja na rafiki yangu hapa. Alafu sasa unafanya vitu vya ajabu namna hii.
Kwani ulishindwa kupita ndani ukachukua kitu?
Kufuata tu kiti ndani umeshindwa. Kwa mimi ndo unanijibu hivyo.
Yeah.
Wewe ndo umekuwa mwanaume.
Ah, sio kama nimekuwa mwanaume.
Kumbe.
Si hata wewe una miguu ya kufuata kiti ndani.
Sasa mjomba, unanipanda kichwani mjomba. Nimekuja kwa ustaarabu. Nimekuja kwa ustaarabu kabisa alafu unanipandishia sauti mimi.
Kwa hiyo mimi nikikuagiza kitu ina maana mpaka tu yani kihisi kwamba nikifuate mwenyewe, nikitaka kukuagiza basi haipo, si ndio maana?
Kuna vitu vingine vya kufuata mimi, kuna vingine sio vya kufuata mimi.
Ina maana kukuagiza kiti mimi imekuwa tatizo. Kwamba nimekudharau.
Sio tatizo. Tatizo mtu mnayemchagua mimi sio nanili yangu, sio mshabiki yangu.
Sasa swala la kumchagua mtu na kufuata kiti ndani linahusiana na nini?
Si mmekuja na maneno neno yenu huko, ungefika ndani ukaingia ukachukua kitu ukaleta hapa nje. Mnayemchagua mimi simpendi. Kwa hiyo masuala ya kunipelekesha sipendi.
Mjomba, usinipandishie sauti mjomba. Nimekubembeleza hutaki kunielewa. Unataka nikwambieje?
Mimi sipo tayari sasa.
Unahama.
Siwezi kuhama kuiacha hii nyumba.
Unatahama.
Sitohama.
Unahama. Ndio mwisho wako huo. Katia jeuri na huko sasa.
Ningejua, ningejua. La, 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 la. Oh, oh, bora ningejua.
Hivyo wewe mwanamke wewe, endeleza na hizo tabia zako hizi.
Nenda.
Wewe endelea tu na hizo tabia zako hizi.
Nenda.
Wewe mgombea. Odi.
Atakuwepo kweli?
Odi.
Sababu viatu vyake si viatu.
Baba njoo nje.
Karibuni.
Ah. Mheshimiwa.
Sasa nimefarijika nilivyoona. Najua mna jambo. Inaonekana nimekuja na jambo jema.
Nikajipanga. Najipanga sana nguo.
Mheshimiwa. Nakuona.
Karibuni sana eh.
Bwana tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Sasa mheshimiwa.
Ndio.
Kitu kimoja ambacho nimekuja nacho.
Nimekuja na kitu gani tena?
Katika kuzunguka zunguka mtaani.
Sawa.
Kile kitu ambacho umekiplania.
Ndio.
Inabidi ukifanya kweli. Watu wanakukubali kweli kweli.
Napitwa.
Sio kwamba unapitwa, sina maana hiyo.
Kumbe napita.
Nikiweza kwamba wanakukubali. Yaani watu wengi. Na watu wengi wanakupenda.
We.
Umeona? Inabidi ukae pale pale wala hata usicheze cheze. Eh bana, ndio hivyo
Kama mnafanya kazi vizuri
na tumekuletea hivyo, yani hivyo ilivyo.
Yaani
tumetoka kule mtaani tumezunguka.
Ndio.
Yaani kila penye ambapo ukipita. Unasikia tu. Yaani ni mheshimiwa, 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 mheshimiwa.
Kila sehemu.
Mbona kama watu wote.
Unaona kama kwa ile sehemu kwenye ule mgawa.
Eh.
Anakuja hivi.
Ah.
E Mola wangu, nitetee Baba Mungu wangu, navoishi na laumu siwezi. Mola wangu, nateseka, nateseka. Moyo wangu ni mdogo, siwezi manyanyaso. Nitetee, bora ningejua, ningejua, bora ningejua, ningejua, ningejua. Mwanzo moja, moyo unauma, kuelewa siwezi, moyo unanikataza, ila nitafanyaje? Inanibidi tu nikubali. Wewe wangu wafurahi, ila mimi nipotee. Bora ningejua, ningejua, ningejua.
Na jana jioni nimepita pale. Nikakuta wanaume walikuwepo wa baba fulani hivi walikuwa wanakuzungumzia wewe.
Sawa.
Umeona?
Sasa Iko hivi.
baba kaza.
Yaani nye kazeni.
Hilo.
Tena kuhusu hilo sasa. Maliza shaka. Kwa sababu sisi hapo unapotuona, sisi ndo wajumbe ambao tutakuja kumaliza kila kitu.
Nawaaminia.
Na wewe kuhusu hilo, mbona ushapita?
Fanyeni juu chini kunipa support.
Uko sawa? Unasikia? Mimi sana kichwani. Nakuta sasa hivi.
Kuhusiana na hela ya maji mtapata vijana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Wajumbe wangu, yani fanyeni kazi.
Wala usiwe na shida kabisa mheshimiwa kuhusu hilo. Toa shaka.
Kwanza tunakuamini.
Kuwa ni wewe ni nani?
Subiri kwanza nikutibie. Nahitaji kupata kwanza huduma ya kwanza, afu mengineo yatajulikana. Sawa?
Hapa niko wapi?
Nitakwambia sio na haraka kwa mpole.
Okay.
Sasa ndugu yangu, umekukuta nini huko mpaka nimekukuta huko kwenye maji hujielewi? Shida nini hasa?
Kitu kimoja, hii nyumba naiuza kwa ajili ya kampeni. Sawa? Na mteja alishapatikana. Kwa hiyo nasubiria tu muda fulani ikifika, naingia mzigo, naingia kazini. Si unajua?
Mheshimiwa.
Yaani mheshimiwa.
Hapo hapo umenena.
Nimejipanga, lazima Nimejipanga vizuri sana.
hapo umenena.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Chapeni kazi vijana.
Msiwaze. Siku yetu tukuache.
Sawa sawa kabisa. Wala haina shida.
Ah.
Kuna jambo gani kijana unataka mjumbe? Sema, sema. Basi sawa. Haya, karibuni tena.
Haya mheshimiwa.
Karibu. Vijana. Nilijua tu huko mtaani huko. Ninakubalika basi. Lakini mtu akunipinga mimi lazima nipite.
Ndugu yangu, mimi kitu nachokikumbuka ni kwamba baba yangu mama yangu angekuwepo asingekubali hili jambo.
Mjomba, usinipandishie sauti mjomba. Nimekubembeleza hutaki kunielewa. Unataka nikwambieje?
Mimi sipo tayari sasa.
Unahama.
Sasa siwezi kuhama kuiacha hii nyumba.
Unahama.
Mjomba, naona unielewi mjomba.
Utahama.
Sitohama.
Unahama.